Inafahamika kwamba maisha ya afya huanza na chakula cha afya. Hivyo kama unataka kuishi maisha ya afya, basi kitu cha kwanza cha kuzingatia ni kula mlo kamili. Karibu, hii ni Daily News Digital na leo nakuletea orodha ya vyakula sita ambavyo vina afya zaidi na wataalamu wanashauri viliwe kwa wingi. Namba 6 ni parachichi. Tunda hili lina utajiri mkubwa wa asidi ya oleic ambayo hupunguza hatari ya magonjwa ya moyo. Kwa wanaopenda kutengeneza kachumbari au juice, inashauriwa kuchanganya parachichi kwani hufanya vitu hivyo kuwa na virutubisho vingi zaidi. Tunda hili pia linatajwa kuwa na utajiri mkubwa wa virutubisho vya vitamin B, vitamin C, vitamin K, vitamin E pamoja na potassium. Namba 5 ni viazi vitamu. Chakula hiki kinasaidia kuweka sawa kiwango cha glucose kwenye damu huku ikipandisha viwango vya vitamin A kwenye damu pia. Maepo yanashika nafasi ya 4. Matunda haya ni tajiri sana kwa vitamin C na fiber. Huboresha viwango vya glucose kwenye damu na viwango vya lehemu, yani cholesterol. Matunda haya pia huipa nguvu mishipa ya damu na mishipa midogo midogo inayopatikana kwenye moyo pamoja na kufanya ngozi kutokunjamana na kusababisha kuzeeka. Nafasi ya 3 ni samaki aina ya kibua, yani salmon. Samaki hawa wana virutubisho vingi vya vitamin B12, vitamin D na wingi wa mafuta ya omega 3. Tafiti zinaonyesha kuwa virutubisho vinavyopatikana kwenye samaki huyu huboresha ufanyaji kazi wa moyo, huweza kupunguza depression na kuongeza uwezo wa kujifunza. Vitunguu swaumu hivi vinashika nafasi ya pili katika orodha hii. Vitunguu hivi vinasifika kwa kuboresha mfumo wa kinga ya mwili na imeonyesha uwezo wa kutengeneza kinga dhidi ya magonjwa ya saratani. Inashauriwa kuwa kitunguu swaumu kisiive sana ili kuendelea kubeba ubora wa virutubisho vyake. Namba 1 inakwenda moja kwa moja kwa brokoli. Inawezekana kwamba hujawahi kula au kuzisikia. Usijali, niko hapa kukujuza. Chakula hiki ni jamii ya mboga mboga za majani, husaidia sana katika kuondoa sumu mwilini. Inaelezwa pia kuwa chakula hiki hupunguza hatari ya kupata baadhi ya aina za saratani. Inashauriwa kuwa mboga hizi zisipikwe sana, kwani kupikwa sana husababisha kupungua kwa virutubisho vyake pamoja na ladha yake. Hata hivyo, vyakula vingine ambavyo vinatajwa na wataalamu wa afya kuwa na virutubisho vingi ni pamoja na malimao, karoti pamoja na chocolate nyeusi. Bila shaka umejifunza jambo. Basi jitahidi kula vyakula hivi mara kwa mara ili kujenga afya yako. Endelea kukaa karibu na YouTube channel yetu ya Daily News Digital na subscribe kwenye YouTube channel hiyo, na pia pita kwenye website zetu za Habari Leo pamoja na Daily News na kwenye mitandao yetu ya kijamii Instagram, Facebook pamoja na Twitter. Mimi ni Janeth Mesomapya.